Ya kwanza kuanza na nchi ya Kenya. Kenya ni nchi ambayo huwa inatamalaki sana when it comes to matters kujituma in whole of Africa. Ukitokea outside Africa and ask some of those people in whatever country you are in, could be Greece, could be England, could be Germany, could be US, waulize which is the capital of Africa, wote wanakuambiaga Kenya ama wanakuambia Nairobi. That's why hata hawa wasanii wakubwa, whenever they were doing music tours, they will definitely have to start with Kenya. And when they come to Kenya, the first stop after landing in JKIA has always been the best university in Kenya, Kenyatta University, through Kenyatta University Television. So tunasema asante sana kwa our rich networks za US kwa kuweza kutufanikisha hiyo interview. Tunasema asante sana. We've had so many of people from this country wenye tumekuwa tukihost hapa hivi, talking about United States of Africa, wasanii kadhaa. So this year 2026, Wolf Glass akiwa msanii wa kwanza, tunasema asante kwao. Pia tunasema asante kwa mashabiki. So mtazamaji, leo 2nd February 2026 is World Wetlands Day, na ni siku ambayo huwa inatengenezwa kuweza kucelebrate maeneo yenye yanakuwa yanatengenezwa. Unasikiaga hii inakuwa ni place inaweza kuwa na irrigation, inakuwa ni land yenye iko waste, but wanaweza kuireclaim, wana reclaim inakuwa fiti. So in Nairobi you have such places, na one of them ni river inaitwa Gatharaini River. Gatharaini River ni river yenye huwa inatoka inaunganisha Nairobi River na Nairobi na Kiambu counties. So utaipata inatoka Kiambu ikuje iingie Nairobi, ipitie Roysambu Ward, iende hivyo Zimmerman, Githurai, iingie Kasarani. Sasa ikishatoka Kasarani ipite huko Shieko, iende ka imeingia the larger Nairobi River. So today, which is World Wetlands Day, in hizo efforts za kureclaim this land na kuimake it habitable, wasanii wamejitokeza na wanasema they are offering wetlands and traditional knowledge through celebrating cultural heritage. So if you're looking for a place leo ungetaka kutulia, place yenye kuna mazingira, kuna wasanii, kutakuwa na clean up. After clean up kutakuwa na tree planting bado kwa the same place, kutakuwa na music na kutakuwa na art. Hii ni shughuli ambayo inafanyika Gatharaini River. So let's address where Gatharaini River, for those of us who are coming to Nairobi and they're looking for these unique places zenye hazijaongelewa sana. On Thika Super Highway, katika border ya Roysambu constituency na Kiambu County, hapo Githurai 45, hapo mahali unaonaga river, that's the Gatharaini River. Ina separate side ya Roysambu na Nairobi na side ya Githurai 45 na Kiambu. Juu kutoka hapo ndo unaingia Wendani, Sukari, kama umeenda hadi na huko Witeithie kwa kina Pato, who is our transmissions manager right here at KUTV. So tunakualika utoke, it's on our art calendar. Ni shughuli ambayo iko in partnership with Small Axe, iko na in partnership with Youth Alive, iko in partnership with Kenyatta University Department of Research. It is also in partnership with Kiambu County as a whole, bila kusahau NEMA na Talanta Visionaries, na hawa ni vijana kutoka hapa Nairobi. So tutoke tujibambe. So saizi nataka tufunge show, na tunafunga show nikikukaribisha on a whole month. It's new month, so I'm reminding you also, happy new month, month of love, month of February. So utatupatapata tukiwa red red huu mwezi, utapata tukiongelea kuhusu love sana huu mwezi. Leo tumeongelea kuhusu love ya sustainability in food production. Hapo hivyo ndo tulikuletea mtu mwenye ni versatile tena zaidi, jina lake ni Christopher, lakini ukipenda namuita Chris Kadima, Communications Officer at Kenya Cultural Center Incorporating KNT or Kenya National Theatre, who is a graphic designer,